Yes, mtazamaji wa Bona TV, karibu sana kwenye exclusive interview. Tumekutana leo na Malkia Karen. Kuna jambo kubwa tumekuja kulifanya leo. Mtoto wake amepewa ubalozi kwenye duka la nguo za watoto. Mambo kwa vizuri?
Poa, mzima. Fresh kabisa.
Una enjoy ulifika dukani?
Joy, yani hii ndo sehemu yetu ya kujidai. Tukifika tunajiachia. Pick anything you want, my kid. Mom is here.
Tokea mtoto azalia, huyu ni balozi wangu.
Wa kwanza actually. Yeah.
Ilikuwaje au alikushawishi vipi ukasema wacha tu nifanye nao kazi hapa?
Mimi nilipokea tu simu kutoka kwa partner wangu ambaye nafanya naye kazi. Akasema kwamba inabidi huyu mtoto tumweke sehemu. Lakini mimi nikawa ile muoga muoga kwamba lakini si wazazi hawapendi vitu kama hivyo. But nikaongea na ndugu, nikaongea na wazazi wangu na kila mtu ambaye yuko karibu, akasema if it's about maslahi ya mtoto mwenyewe fanya, kwa sababu ni sio kitu kibaya, sio kitu cha ajabu. So nikafanya, and mimi I was excited kufanya kiukweli, and tulivyosogezeana paperworks mezani, everything was good. Yeah.
Na ni mkataba wa muda gani labda ambao amechukua?
Hii inakuwa annual. Yeah, kwa hiyo kila mwaka.
Tumekuwa tukiona baadhi ya watoto ama hata wasanii wakipewa balozi, lakini ukimaliza press kutambulishwa balozi kimya, hatuoni chochote.
Hata mimi nimenotice hicho kitu. But mimi kwa sababu pia nimekinotice, sio wewe peke yako. I want to be one of a kind. Nataka nimpe mtu sababu ya kuendelea kufanya kazi na mimi, kwamba I want to fight for the position. Sio kwamba wao ndo wahangaike kunipata mimi, lakini mimi pia nihangaike kuproduce kitu kizuri, to give out the best content. Yeah.
Mtoto anaitwa nani mtoto wetu?
Anaitwa Caleb.
Ila nani nani?
Sio Kayla. It's Caleb. Anaitwa Caleb Gardner Habash.
Kwa nini Gardner Habash wakati Gardner tunajua ni babu yake, ni babako ya wewe?
Unajua huyu Caleb kwa ambavyo nilimpata, nilifikia muda nikasema tu mimi nataka kuwa na mtoto. Lakini sikuwa na mwenza sahihi wa kuwa naye ili nimpe mtoto wetu. So cha kufanya nikafanya intrauterine insemination, ambayo unachukua ni sperm donors, unachukua sperm, unaenda kwenye donations za sperm unachukua, lakini unafanya procedures za kuinsert ili mimba itungwe hivyo. So nikafanya hivyo. It was very easy.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi umepandikiza mimba.
Nimepandikiza mbegu ili nipate mtoto, yeah.
Serious kabisa.
Yeah.
Umepandikiza wapi, nchi gani?
Hapa hapa Tanzania. Afu it's very easy. Yani ni kwamba tu ukipewa ile mbegu yenyewe, hata nyumbani ukienda kwa procedures ambazo umepewa hospitali unaweza ukaifanya. Ni rahisi sana.
Gharama yake ni shilingi ngapi kufanya hivyo?
Ni gharama kwa sababu kwa ambapo nilipokuwa nimeenda mimi hospitali haikuwa inaruhusiwa kuweka procedures hizo hadharani. So that's why hata nilipokuwa nikiulizwa sana swala la baba mtoto, baba mtoto yuko wapi, baba mtoto na vitu kama hivyo, nilikuwa nashindwa kuviweka kwanza. Lakini sasa hivi I can talk kwa sababu nimeambiwa naweza nikaongea kidogo, lakini sio kuweka wazi kila kitu. Yeah.
Haya, sawa, umepandikiza sawa mtoto. Lakini maybe kuna watu ambao ulidate nao. Hakuna ambaye amejitokeza akasema labda mtoto ni wako.
Wengi, almost wote wamehisi hivyo, lakini baada ya kuonyesha zile paperwork ambazo zilikuwepo kutoka hospitali na vitu kama hivyo, na pia wengi wengi ambao walikuwepo mahusiano yalikuwa yameshaisha kitambo sana, so muda bado ulikuwepo mrefu kwamba hii haiwezi kuwezekana kwamba hiki labda akawa wa kwangu ama na vitu kama hivyo. Lakini wapo watu ambao wanatania of course, bwana mimi mwanangu huyo bwana hivyo ya.
Umedate na watu wengi. Kwa hiyo kwa nini kwa wakianza wawili tu ni wengi. Haya sawa, umedate na baadhi ya watu. Haya, umedate na baadhi ya watu. Why usichague mmoja akawa ni baba mtoto wako? Na kwa nini ukaamua kwenda kupandikiza?
Kwa sababu nilikuwa na uhakika kabisa nikikaa na mtu huwa naangalia vitu vingi. Siangalii labda uwezo wake, siangalii sura yake nzuri, siangalii hivyo na hivyo. Mtu ambaye mimi kweli nilikuwa namhitaji katika characteristics zile sikumuona. Wa kusema anamhitaji kumpa mtoto. Unajua kuna kumhitaji mtu kuspend naye time, kupiga naye picha, kuchukulia na kiki za Instagram kama hivyo.
But kuna yule mtu ambaye unaamua kabisa this is the one I want to start a family with. So kwa mimi kwa kweli sikuona. Na kwa bongo hii sidhani kama yupo. Yeah.
Bongo hakuna nini.
Amna yani mtu ambaye naweza nikaanza naye maisha ya kifamilia kwamba nikasema this is huyu, labda wapo lakini mimi bado sijamuona kwangu. Yeah.
Kwa hiyo labda mbele, sio bongo.
Ni labda mbele kiukweli. Kibongo hii no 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 no.
Karen, interview zinaishi, maneno yanaishi, mtoto ana maybe baba yake yupo, unaongea vitu kama hivi, huhisi kwamba inaweza ikaja ikaleta athari ama tatizo mbeleni?
Yes. Aje ajitokeze. Yaani aje, unajua ndio maana mimi niko very confident kuongea, manake mtu anayeona labda ni wa kwake na nini, maana angekuwa ashajitokeza siku nyingi, au basi mimi namruhusu, hebu njoo. Yeah, kama yupo come forward.
Au ni mume wa mtu unamficha hataki ujue?
Aje forward pia kama anaona yeye ni wa kwake.
Sawa. Gigi alikuwa unfollow baada ya kusema unampeleka mtoto boarding.
Yeah.
Sikia ile.
Yeah, nilisikia, of course nilisikia comment nyingi sana, sio za kwake tu, lakini maredioni, kwenye medias, watu wamediscuss sana hilo swala, lakini kwa sababu nimeshalifafanulia ni kwamba tu mimi nilikuwa najaribu kuwaongelea watu wale ambao hawana kweli uwezo wa kukaa na mtoto wao kwa sababu mbalimbali ikiwemo za kisheria. Kuna kama nilivyoongea pale nje, kuna drug addicts, kuna watu wako very alcoholic, unajua kuna wazazi ambao ni criminals, ni wauaji, kwa hiyo sehemu zao ni kama vile prison na vitu kama hivyo. Sasa hawa watoto ambao tunawaleta duniani wanakaa kwenye mikono gani salama, ambayo kesho na kesho kutwa na wao watakuwa watu katika jamii. Yeah, that's what I meant. Lakini kwa mimi uwezo wa kumlipia sijui maziwa ninayo, shule ninayo, nguo, anything, unajua hivyo viko ndani ya uwezo wangu kabisa. Na ndio maana ilipokuja wakati wa kweli kama nahitaji mtoto, nilifanya zile procedures na nikampata.
Sawa. Wakati unaandaa hizo procedure za kwenda kupandikiza mtoto mimba, sio? Nani ulimshauri? Babu pia naye ulimshauri, naye alikukubalia pia kufanya hicho?
Hivyo ni vitu very confidential, sidhani kama unaweza kumfuata mtu kama baba ukamwambia, hapana. Lakini hakuna mzazi asiyependa mjukuu, hicho ni kimoja. So nilivyowataarifu tu kwamba mimi ni mjamzito, they couldn't wait kuona mjukuu wao karibu. So that's it. Na by the way, mama nimempa pressure nyingi kwa sababu amekuwa akipigiwa simu sana sana sana. Kwa nini wewe bibi? Inakuwaje umeshindwa kukaa na mjukuu wako na vitu kama so? Akaniambia basi hebu basi fanya namna uongee tu, mimi mpaka najisikia vibaya. So tunaenda Kigamboni, by the way, tunapomaliza hapa naenda kukaa kwa bibi yake, na mimi nina shughuli kibao Sabasaba. Nadhani tukitoka hapa tunaenda pia Sabasaba.
Sawa. Baada ya kuonekana sasa Karen ni mjamzito au labda ameshajifungua, wazazi pia hakutaka kujua kwamba mimba, baba mtoto wa mimba ni nani.
Niliwaweka wazi, niliwaonyesha kabisa vyeti kwamba ni hivi hivi na hivi.
Masharti gani labda uliambiwa ndio hapo ushapandikizwa sasa mimba ya kufanya ili
Au pandikizi mimba afu wewe unafanya procedure ionekane yani ni ngumu. Hapana, ni mbegu tu unapewa, and hata ukiweza kwenda kufanya mwenyewe nyumbani unafanya. It's very easy, yeah.
ilikuwa
Hakuna masharti, hakuna nini wala hakuna nini. It's very, yani it's very easily and a very friendly user. Yeah.
na kipato labda hela ya kukamilisha hiyo process yote. Kuna labda hata sehemu labda uliomba kwa wazazi kuchangia ama ni hela yako yote ya biashara?
No, ni hela yangu kwa sababu hivi mbegu unavyoenda, content pale ni mbegu, sio zile procedures. Zile procedures sio lazima uzifanyie hospitali, lakini content pale ni mbegu. Kwa hiyo cha msingi unachoenda kuchagua ni aina ya mbegu ambayo unaitaka kwa ajili ya mtoto wako. Basi, so nikaenda kuchagua, sio gharama, yani sio gharama.
Kwa hiyo mwendo utakuwa ni huu huu, wa pili na watatu tutakuwa tunaweka tu mbegu.
Kwa sababu sasa hivi nilikuwa na ile baby fever, yani namtaka mtoto sana. Sasa hivi kwa sababu ninaye, nataka ale good time, enjoy, afanye maisha mazuri, and sina haraka na watoto. Yeah.
Sawa, ukishakuwa
Japokuwa mimi napenda kuzaa watoto wanne. So maybe mpaka nifike uzeeni watakuwa washafika wanne, but not for now.
sawa, au watatu ambao wamebaki nao pia utaweka mbegu ama utazaa na baba ambaye.
No, huko mbeleni na uhakika nitapata mahusiano ambayo kweli nahitaji. Yeah.
Kuna wengi sana wanaamini kwamba msanii akishajifungua hususan wa kike ama akishapata mtoto tayari anapotea kisanaa. Hii kwako wewe, hii maneno kama haya, comment yako ni
Mentality tu. Tiwa Savage na mtoto. Yeah, tena mkubwa tu. Our sister yule ni mjamzito na bado akitoka hapo ataendelea na kazi. So ni maneno tu, lakini pia ni namna ambavyo wewe mwenyewe unajiweka. Ukishajiweka kwamba mimi acha kwanza nikae mbali kidogo na hivi vitu vya kazi, of course watu wanakusahau. Lakini ukiendelea kufanya efforts katika kazi yako, people eventually forget. Yeah.
Gigi ni amekuwa blog, si ndio? Amekuwa unfollow na aliamini kile ulichokiandika ulikimaanisha, na naamini mna urafiki tu, ushikaji mzuri. Hebu ongea naye kitu sasa hivi ili aendelee kukufollow.
Naomba ni follow sasa hivi tunavyoongea, sasa hivi nimemaliza, siwezi kuongea sana. Gigi, Mama Myra, yaani naomba ni follow sasa hivi tunavyoongea, nikute pale kile. Siwezi kuongea sana.
Sawa. Sawa, biashara, mambo mengine ya Karen, nini ambacho tukitegemee tayari?
Well, banda letu la Sabasaba ni kikubwa cha kupromote sasa hivi. Kwa hiyo watu wanyanyue miguu waichanganye kwenda Sabasaba, kumependeza sana. Juice zipo, lakini utakutana na mastaa wengi wengi sana kule, so wakaribie. Lakini pia mimi kama mimi, my new project inakuja soon and ni kali sana, that I can promise. Kwa hiyo watu waendelee kunisupport tu. Yeah.
Asante, mimi nikushukuru kwa muda.